Ucheleweshaji wa kesi umepungua kwa kiasi fulani, lakini pia mmeanza kuchukua hatua za usuluhishi kupunguza muda wa kesi kusikilizwa kwa muda mrefu mahakamani. Lakini pia unapochukua hatua za usuluhishi unaharakisha kupatikana kwa haki na haileti machungu na maovu. Unajua, hukumu inaleta machungu na maovu kwa anayehukumiwa, kwa yule ambaye haki haiendi upande wake. Lakini usuluhishi wote wanakubaliana, kwa hiyo inaondosha machungu na maovu. Kwa ningeomba sana kwamba tuifuate ibara ile ambayo nimeisoma, ambayo ina mambo manne. Moja likiwa ni kutenda haki kwa wote, kutochelewesha haki, kutofungwa na masharti ya kiufundi kupitia au kupita kiasi, na kutoa kipaumbele katika usuluhishi. Hivyo Mheshimiwa Jaji Mkuu, majaji, mahakimu na mawakili wa serikali na wa kujitegemea, tukiitekeleza ibara hiyo kwa dhati, maana yake tunajiepusha na kuahirisha mashauri mengi mara kwa mara, na hatutatumia muda mrefu wa mahakama kushughulikia masharti ya kiufundi na kuwekeana mapingamizi yasiyoisha. Sababu tukienda kwenye mahakama huko, wenzetu ni mafundi sana wa kutumia vipengele vyenu, mapingamizi mengi, na kila mapingamizi yakiwekwa jaji inabidi ahirishe, aende kwanza akaangalie pingamizi linasemaje, apange tena tarehe. Kwa hiyo tukienda kwenye usuluhishi haya yote yanaondoka na mambo yanakwenda kwa haraka zaidi. Mheshimiwa Jaji Mkuu, upo uhusiano mkubwa kati ya haki na maendeleo ya kiuchumi. Tunapoendelea kuvutia mitaji nchini na kuongeza fursa za uwekezaji, ni lazima tuishi na kuzungumza lugha ya kibiashara na uwekezaji. Mwekezaji anathamini sana muda, kwani muda ni mali, na hapa namaanisha mwekezaji wa ndani na yule wa nje. Na ndio maana ni lazima mitazamo ya wadau wa mahakama nchini ijielekeze kwenye kupunguza muda unaotumika kwenye mashauri ili wananchi watumie muda wao kwengine kwenye masuala ya uzalishaji. Lakini pia nataka nikupongeze kwa hatua mlizochukua za sasa kuanza kufundisha mahakimu wetu na majaji masuala ya financial crimes kama mlivyofanya ndani ya wiki hii, na wataalamu wetu wako hapa. Lakini nakumbuka kule nyuma pia mliwahi kukaa na kuangalia mtayatizama vipi masuala ya uwekezaji. Sasa haya yasiyo yanafanywa mara moja yanakupita, lakini yawe yanafanywa muda baada ya muda. Nashauri mahakama ziwe mstari wa mbele katika kukuza na kuendeleza usuluhishi baina ya wanaohusika katika migogoro, na endapo wanaohusika wakilazimika kuendelea kupata haki mahakamani badala ya usuluhishi, basi mahakama zisaidie mashauri yaishe mapema bila kuathiri ubora wa hukumu zinazotolewa. Mtakubaliana nami kwamba usuluhishi tofauti na mahakama, kama nilivyosema, hauachi makovu ya hasira, hivyo kutoa nafasi ya mahasimu kuendelea kufanya kazi pamoja licha ya kutofautiana. Toe rai kwa vituo vya sheria nchini pamoja na shule ya sheria kuongeza kasi ya kuandaa wataalamu katika tasnia ya usuluhishi nchini. Aidha, niitake Wizara ya Katiba na Sheria kukaa na wadau wa usuluhishi na kubainisha maeneo yanayotakiwa kufanyiwa kazi zaidi, ikiwemo uwezekano wa hitajio la kutunga sera ya usuluhishi. Kwa upande mwingine, mawakili nao waanze kuiona fursa hii na kutafuta namna ya kunufaika nayo. Nchi nyingi zinazovutia mitaji na uwekezaji, mwelekeo wake ni utatuzi wa migogoro kwa njia za usuluhishi. Ni wakati mwafaka nasi taifa kama taifa la Tanzania tujielekeze huko. Mheshimiwa Jaji Mkuu na ndugu zangu, mnafahamu kwamba kwa mujibu wa ibara ya 107A kifungu kidogo cha kwanza cha Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mamlaka yenye kauli ya mwisho wa utoaji haki nchini ni mahakama zetu. Hivyo mahakama ina dhima kubwa katika kutekeleza jukumu hili. Waheshimiwa majaji na mahakimu, katika utendaji kazi wenu Mnapaswa kukumbuka kwamba kazi ya kutoa haki ni kazi ya Mungu, hivyo mnawajibika kuifanya kwa uadilifu mkubwa. Mimi naamini ukitoa hukumu kwa dhulma, unajua kabisa kwenye nafsi yako kwamba umedhulumu haki ya mtu au haki ya jamii. Alisema mmoja wetu hapa kwamba maandiko matakatifu yanatuambia dhambi ni aibu kwa jamii, na ukitoa hukumu ya dhulma umetenda dhambi na unaipelekea jamii aibu. Kwa nini aibu? Kwa sababu inawezekana kabisa uliyemdhulumu kwenda jela bila kosa ameacha familia, watoto na ndugu wategemezi. Sasa wakikosa wa kuwahudumia ni aibu kwao, wanaathirika, wanahangaika, ni aibu kwao. Kwa hiyo umefanya aibu kwa jamii. Sasa niwaombe sana kuzikanya nafsi zijiepushe kutoa hukumu za dhulma. Mafundisho ya Kikristo na yale ya Kiislamu yanatufundisha kuhusu umuhimu wa haki. Biblia katika Mithali sura ya 14 mstari wa 34, na ametaja mmoja wetu hapa, inasema haki huinua taifa. Na kwa upande wa dini ya Kiislamu tunaambiwa kwenye haki usisimamishe batil, na kwenye batil haki haisimami. Kwamba kwenye haki iwe haki na kwenye batil iwe batil, tusivichanganye. Na unapochukua nafasi ya haki ukasimamisha batil, basi umeshafanya dhambi na ile aibu kwa jamii itakuandama. Ndugu zangu majaji na mahakimu, ninyi nyote mliapa kwa kushika vitabu vya dini zenu, hivyo mnalazimika kusimama katika misingi ya haki kama miongozo ya dini zenu inavyotaka, pamoja na imani zenu za dini, lakini pia katiba ambayo ndiyo sheria mama katika ibara 107A imeweka kanuni za kuzingatiwa, na moja ya kanuni hizo ni kutenda haki kwa wote bila kujali hali ya mtu kijamii na kiuchumi. Hivyo mnadhima kote kote, mnadhima mbinguni ya kutenda haki, lakini mnadhima hapa duniani ya kutenda haki kama mnavyotakiwa na katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo neno la kuondoka nalo kwenye kilele cha wiki hii ya sheria ni kutenda kwa haki.